Baby, wewe mimi najua watumiaga mkongo.
Dada, mambo. Acha uoga bana. Mimi nataka nikupe challenge, nikupe hela.
Mr. UK.
Challenge, challenge. Nakupa challenge ya hela laki nzima.
Ah, kumbe hela.
Wewe hela unakubali?
Mm.
Hela uko tayari?
Mm.
Hela nyie wadada wa da, njoo hapa. Njoo tuwe sawa hapa. Maana hapa naona wewe ni mfupi.
Hela kweli.
Hela ndio.
Haya.
Au nikuonyeshe hela?
Mm.
Tulia, nitakuonyesha. Sikiliza kwanza. Mimi na challenge. Kwanza una mpenzi?
Ndio naye.
Kaa hapa vizuri kabisa. Alikuwa anajifanya aibu sasa ame. Sikiliza. Mpenzi unaye?
Mm, naye.
Aha. Wewe hapo ukiwa unafanya mapenzi na mpenzi wako, mnatumiaga kitu chochote cha kuongeza hisia?
Kwani umeniuliza hivyo?
Wewe niambie, sema ukweli. Wewe unataka laki.
Mm, nataka.
Sema ukweli. Haya, sema ukweli.
Ndio najua anatumia.
Anatumia?
Mm.
Anatumia kitu cha kuongeza hisia?
Mm.
Anatumia nini?
Mkongo.
Anatumia. Sasa sikiliza, njoo hapa, sogea hapa. Kwa hiyo anatumia mkongo.
Mm.
Sasa challenge yangu ndo nakuja hapo ili nikupe laki sasa. Sawa. Mpigie huyo mpenzi wako anayetumia mkongo. Mwambie hivi, baby, nataka nikununulie zawadi. Sawa, shika hii.
Utanichonganisha.
Mimi sikushika hii, shika. Ajui kama unatumia mkongo?
Ajui kama mimi najua.
Ajui yani kama wewe unajua yeye anatumia mkongo.
Ndio.
Ila wewe unajua kama anatumia mkongo.
Ndio najua.
Yeah. Sikiliza sasa, wewe si laki unataka.
Ndio nataka.
Haya, hii soma hii. Inaitwaje?
Power for Men.
Power for Men. Shika. Mpigie simu mwambie nataka nikununulie zawadi ya Power for Man. Sawa.
Laki kweli ipo?
Yani laki ipo. Yani hii imeboreshwa, yani hiyo ni zaidi ya mkongo.
Nikiachwa.
Sawa. Yani hiyo hapo. Chapu mapenzi nini? Si ndo anapenda ndo vitu vyake.
Mm.
Wewe hela ipo bwana, mimi nikudanganya. Hela si hapa. Jamani, hela yake hii hapa. Mpigie mpenzi wake amwambie nimekununulia Power for Man.
Nampigia. Naweka voice hapa speak.
Ehe.
Baby,
Niambie mamtu.
uko wapi kwanza?
Wewe tena niambie mamtu.
Kuna zawadi nimekununulia. Utakubali?
Hata uniambie tu niambie, unakuwa unanichanganya ujue.
Kuna kitu kizuri kinaitwa Power for Men.
Power for Men ndo nini sasa?
Hichi hapa hichi kwenye mambo fulani hivi kinaongeza ongeza nguvu yani.
Sasa mamtu hapo kama unataka kunipanda kichwani.
No, babe.
Yaani kama nakuelewa, subiri kwanza, nakuwa kama nakuelewa, hapo nakuwa kama sikuelewi.
Ah.
Yaani naongeza nguvu kivipi yani?
Baby, wewe mimi najua watumiaga mkongo.
Au sio? Unataka kunipanda kichwani au sio? Unaona unajua sana. Watu wamekata simu hapo.
Nilikuona.
Unajua utamia uso, hebu simu chukua unipigie simu hata kuleta miausho.
No.
Kongo mkongo mara pa unanichanganyia.
Sasa leo nakununulia kitu kizuri, nimekununulia kitu ambacho kimeboreshwa.
Nasikia nikwambie, unasikia mamtu?
Naam.
Wewe fanya kama unakuja nayo kwanza tuione.
Nakuelewa, unajifanya utaki kumbe unataka.
Baridi, wewe fanya kama unakuja nayo. Mambo sio mengi hapo kwenye fanya kama unakuja nayo.
Aya, mpenzi wangu nakupenda.
Nakupenda pia mamtu.
Oya, huyu jamani mtumiaji wa mkongo mwenyewe akia Mungu tena. Sasa sikiliza, hii ni Power for Man. Nisomee hapa, nisomee hapa.
Uwazi Natural Herb.
Yeah, Uwazi Natural Herb wanakupatia hii Power for Man. Hii ukimpa mpenzi wako, mkongo atautupa aje kutumia tena. Sasa according to hiyo, kwa sababu ni mtumiaji wa mikongo, mimi nimeona tu bora nikupe hii heshima ya ndoa. Si anatumia mikongo.
Ndio.
Sasa mikongo anatakiwa atumie hii heshima ya ndoa. Hii ni dawa, yani kama ana matatizo yote anapona kabisa.
Eh. Sawa, nitampelekea.
Wewe mpelekee for free na laki yako ipo.
Nipe laki kwanza.
Shika hii hapa hela yako. Jamani, nampa laki yake. Mpenzi wake sikakubali kutumia, maana mimi nataka akubali, atakubali kutumia Power for Money kutoka Uwazi Natural Hub. Hiyo hapo. Mpaka uhesabu hapo bwana, wewe niamini mimi bwana, achana na mimi wewe. Jamani, Uwazi Natural Hub wanakupatia hizi dawa na unanyooka kabisa, safi, kilo safi.
Pakome.